Ndiye katibu wa CCM wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Mimi ni mstaafu lakini nimepata mkataba, lakini leo toka juzi niko Micheweni hapa kwa ajili ya vikao vya chama. Leo nimepata nafasi ya kuanza kikao mapema, nikaona basi nije kujumuika na ndugu zangu wa Maziwa Ng'ombe kwa ajili ya kusali swala ya Ijumaa. Kwa sababu hatuna pahala pengine pa kutambuana au kujuana zaidi ya maeneo haya. Mwenyezi Mungu aliotuelekeza tukutane katika vyanzo vyetu vya imani, kwa maana misikitini ama madrasa. Kubwa zaidi nitoe nasaha tu ndogo. Sisi sote binadamu, na katika binadamu hakuna mkamilifu. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama hakuna mkamilifu, mkamilifu Mwenyezi Mungu, katika maisha ya binadamu kukoseana kupo, au kuna jambo nalifurahia au kuna jambo binadamu hulipenda. Lakini kubwa zaidi, mwaka huu tuko katika uchaguzi. Kwa hiyo maamuzi yoyote tutakayoyafanya tuyafanye kwa njia ya amani, utulivu na upendo. Hii jambo ni la kwetu sote. Mambo ya demokrasia yameletwa na nchi yetu, yamekubalika ni kwetu na duniani kote. Mtu kuwa na imani na kupenda kitu sio kosa. Kosa kuhatarisha amani ili wengine wasipate manufaa katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuendeleze kuilinda amani ya nchi yetu, lakini amani ya Tanzania yetu, amani ya Maziwa Ng'ombe yetu. Amani ndio kila kitu katika maisha. Tukichezea amani tunaweza kufika pahala tukafarikiana bure bila sababu ya. Lakini kubwa zaidi, tunao viongozi wetu wakuu wanaotuongoza katika taifa letu. Tunapata nafasi kwa kipindi kama hichi, tuendelee kuwaombea sana dua. Tuwaombee dua ili watuongoze salama kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Baada ya maelezo hayo, mimi sina mambo makubwa. Ijumaa ni siku ya furaha kwa Waislamu, mpate nafasi mkafanye jambo jingine. Kwa hiyo nimesikia hapa swala la ezeko na palipo kwangu. Kwa hiyo nitakaa na imamu baadaye, na mimi nitaweka mambo yangu ili hatimaye Mwenyezi Mungu atukubalie kwa sote, iwe sadaka yetu sote na wazazi wetu waliotangulia mbele haki na tuliowaacha majumbani inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.